Watu 12 wamefariki mapema leo asubuhi baada ya basi walilokuwa wakisafiria kugongana na lori katika barabara kuu ya Naivasha kuelekea Nakuru. Majeruhi wanne wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya Nakuru Level 5. Sharon Barang'a amerejea kutoka ajali au eneo la ajali hii na hii hapa taarifa yake.
Haya ndiyo mabaki ya basi kutoka kampuni ya Coaches lililoanza safari ya kuelekea Nairobi kutoka Mbale, kaunti ya Vihiga. Lakini safari ilikatizwa ilipofika eneo la GilGil. Inasemekana kuwa basi hili lilijaribu kulipiku gari lingine kabla ya kugongana na lori. Baadhi ya abiria wanamlaumu dereva ambaye pia alifariki.
The driver was a bit faster and overtaking carelessly. Tumekuja vizuri, tukaingia kwa hoteli hapa Naivasha, I mean hapa GilGil. Kutoka hapo nikasikia ka usingizi kidogo, kushtukia nisikia tu gari zikikwaruzana. Bahati nzuri I was on the left hand side of the bus, na watu ambao walikuwa on the right hand side wamekufa wengi sana.
Lakini huyu alikuwa na lazima ya kuovertake. Sasa ile nafasi ndio ikawa iko ndogo. Huyu jamaa ndio sasa alipoona huyu vile ambaye anavyokuja, si akashuka. Huyu alifanya kushuka, akashuka paka chini. Sasa si ndio hii kona sasa si mpaka tayari iko ndio ikaja kushika hii gari. Sasa ndio ikawa ni hivyo hivyo.
The information we are receiving from the eyewitnesses states that the driver was overspeeding and he wanted to reach Nairobi as early as possible. He could not adhere to their calls to reduce the speed.
Miongoni mwa abiria wa basi hili walikuwa ni waumini wa kanisa la ADC ambao walikuwa wametoka mazishi ya mwenzao. Baadhi yao walifika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kaunti ndogo ya GilGil ambapo shughuli ya upasuaji wa miili ulikuwa unaendelea. Walikuwa tayari kusafirisha miili ya wapendwa wao hadi Nairobi.
Nilipigiwa simu saa 8 usiku, simu ya kwanza wakisema ajali imefanyika, lakini watu wameumia. Okay, simu ya pili ilikuwa saa 9. So ndio hapo tukachukua pikipiki tukaamua kuja mpaka hapa.
Wakati nimefika huku nikienda Nakuru, nikifika hapa GilGil wakaniambia wamepeleka watu Nakuru. Kufika Nakuru naambiwa yeye amekufa, wamemrudisha huku.
Wamekufa washirika wetu wa kanisa tano ATC. Walisafirisha maiti juzi wakipeleka nyumbani, ndio walikuwa na ruti.
Maisha ya watu 11 ilikatizwa papa hapa mahali ambapo ajali ilipotokea kati ya basi waliokuwa wameliabiri na lori iliyokuwa ikielekea upande wa Nakuru.
6 seriously injured who were rushed to PGH Nakuru, and there were 8 slight injuries who were managed at GilGil Sub-County Hospital.
Wanawake 7 na wanaume 5 walifariki kwenye ajali. Katika hospitali ya GilGil kuna baadhi waliotibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Wale waliokuwa katika hali mbaya walifikishwa katika hospitali ya Nakuru Level 5 kwa matibabu zaidi. Hata hivyo, majeruhi waliokuwa wakipokea matibabu Nakuru wameomba wasafirishwe hadi Nairobi ili wawe karibu na familia zao. Sharon Barang'a, NTV, GilGil katika kaunti ya Nakuru.